Kuzungumza hapa.
Ni sherehe ambalo ni kama lile ni kama vile Yanga na Simba wanafanya Simba Day ama siku ya Yanga Day, ni hivyo hivyo, lakini kilicho naweza nikasema the difference it was tofauti yake ilikuwa ni Yanga na Simba wanafanya siku yani wiki yote, lakini kwa wenzetu hao wa Rwanda, Rayon Sport na APR zetu hizi wanafanya Rayon Sport Day only, Rayon Sport 2 ama APR Day 2. Lakini kwa mwaka huu Rayon Sport walijaribu kufanya wiki nzima iwe ni wiki ya Rayon Sports. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikopi na kupesti vile Yanga anaofanya siku ya wananchi ama wiki ya mwananchi, so ni vile vile.
Ujio wa klabu ya Yanga nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza dhidi ya Rayon Sports, pengine wana Rwanda wameupokeaje? Wameshtushwa ama wameuchukulia kawaida kiasi gani?
Sio ujio wa kawaida bwana, kwa sababu kwanza ni ujio ambao utaisaidia timu ya Rayon Sport, kwa sababu timu ya Yanga ni timu ambayo ina watu wengi, ni timu ambayo inafahamika kabisa, ni timu ambayo katika Afrika Mashariki na Kati ni timu nzuri kabisa, na ukiangalia misimu minne huko nyuma wameperform vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo timu ya Yanga Afrika watu wengi wanasubiri kwa hamu kuona kesho nini kitatokea, na ukiangalia hamu ya watu ni kwamba kesho watu watajitokeza kwa wingi. Kujitokeza kwa wingi kwa watu kuja pale uwanjani ina maana kwamba Rayon Sport atachukua pesa. So ukiwa unajua ni 45,000 na watu 700 wanao ndio capacity ya Stade Amahoro ama uwanja wa Amahoro.
Aha.
Sasa wakiijaza ina maana kwamba Rayon Sports watapata income, watapata pesa ambayo ni takriban milioni 170 hivi.
Aha. Na maelezo yako namna ambavyo unaizungumza, inawezekana ama tuseme Wanyarwanda wameichukulia Yanga ni moja ya klabu kubwa sana katika bara la Afrika.
Ndio ukiangalia nyuma walikuja kucheza na timu ya El Merreikh pale uwanja wa Kigali Pele Stadium jijini Nyamirambo, na ni uwanja mdogo hivi naweza nikasema hivyo kwa sababu ni capacity ya watu 10,000 ama 11,000 hapo. Kitendo walichotuonyesha wakati huo wa El Merreikh nadhani watazidisha kuliko watazidisha.
Tumalize hapa Sultani, kwa uchunguzi tu wa kawaida ambao unaufanya, Yanga Afrika wako hapo, lakini kwa namna ambavyo unasikia na kuona kati ya Yanga na Simba ni timu gani ambayo imekuwa ikitajwa mara nyingi sana na kuonekana ni timu ambayo kubwa kwa namna yake hapo Rwanda?
Unajua Wanyarwanda bwana, ikiwa timu ina shine, ikiwa ina perform vizuri, ikiwa ina matokeo mazuri, ndo unaona jezi kabisa za kijani na njano ama nyekundu na nyeupe zinapeperuka. Unajua wakati wa Simba ikiwemo Meddie Kagere, ikiwemo Haruna Niyonzima, wakati huo Simba ilikuwa ina watu wengi hapa, lakini kwa sasa Yanga Afrika ndo inafahamika kuliko timu yoyote ya nje ya nchi yetu. Yanga Afrika ndo ina watu wengi, unaweza ukaziona jezi bila kusema kwamba wana mechi na Rayon Sport kesho, lakini kwa siku za kawaida Yanga Afrika jezi za kijani na njano ndo zinaonekana kuliko jezi nyingine, jezi za Simba ama jezi za timu nyingine za nje ya Rwanda.
Ni mwandishi wa habari za michezo kutoka pale nchini Rwanda, Sultan El Karo Karo, akizungumza namna gani ambavyo Yanga Afrika wamepokelewa katika mchezo wa kirafiki, lakini amegusa pia kwa kile ambacho anakiona binafsi kwa inavyoendelea hivi sasa. Unaambiwa jezi za Yanga
Rwanda. Rwanda unajua Rwanda ni nyumbani kwa Yanga eh?
zinavaliwa kama Dar es Salaam tu.
Watu wengi wanaweza kawa hawajui, lakini katika nchi za Afrika Mashariki sehemu ambayo Yanga wana mashabiki wengi ni Rwanda. Na ndio maana hawakukosea hata kipindi kile.
Kwa nini?
Wakaenda kucheza mechi yao na El Merreikh kule. El Merreikh alikuwa mwenyeji, lakini El Merreikh aliwapeleka Yanga nyumbani.
Yeah, mwenyeji ya.
Yanga wana nguvu Rwanda vibaya mno. Kuanzia rais wa nchi mwenyewe anaishabikia Yanga. Mzee Kagame mwananchi damu damu yule pale.
Okay.
Kwa Yanga pale ni nyumbani. Yaani usije ukashangaa kesho Rayon Sport wapo nyumbani Lakini watakuwa kama wageni. Japokuwa na Rayon Sport ni timu yenye mashabiki wengi zaidi nafikiri Rwanda.
Nao ni timu ya wananchi kama ilivyo Yanga.
Yes, ni timu ya wananchi, ni timu yenye mashabiki wengi zaidi. Ukitoa hiyo bani, kuna ile nyingine Kiyovu Sports, japokuwa haina nguvu. APR pia ni timu yenye mafanikio, lakini Yanga Rwanda ni nyumbani.
Kuna wale AS Kigali pia.
Yes, ila APR, yani hawa jamaa wananchi Yanga pale ni kwao.
Do, sawa.
Haya.
Dakika 12 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kufika majira ya saa 12 Romain Folz kuelekea kwenye huu mchezo ambao wanakwenda kuucheza kesho.
Cha kwanza ni mapema zaidi kusema kwamba kuna kitu ambacho nakitaraji kukiona kutoka kwa mwalimu Romain Folz, kwa sababu tokea amepewa timu ni almost wiki 3 sasa hivi. Wiki 3 kwa mwalimu wa mpira wa miguu, kuna baadhi ya vitu vya msingi utaweza kuviona, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vikubwa zaidi hautaweza kuviona. Itamuhitaji muda kuweza kuingiza zile mbinu zake ambazo yeye anahitaji kuzitumia ndani ya Young Africans ili mradi timu iweze kufanya kazi vile ambavyo yeye anataka, kwa sababu tunakumbuka hata Nasreddine Nabi aliwaambia wana Young Africans anahitaji siku 90 ili mradi aijenge Yanga iliyo bora. Kwa hiyo hata Romain Folz naye pia nadhani kwamba mpira wetu wa Tanzania kitu kikubwa kinachotokeaga ni pressure kubwa sana nyuma ya mashabiki. Kama kesho Romain Folz ataenda kupoteza mchezo huu, kuna pressure itaanza kutengenezwa kwamba ni mwalimu wa kawaida, lakini mwalimu kama mwalimu anahitaji muda zaidi, anahitaji kuwajua wachezaji wake in and outside, anahitaji kufanya training session na wachezaji wake ndani ya kipindi cha pre-season ili mradi aweze kupata cream ya kile kitu ambacho anakihitaji yeye, ili mradi timu iweze kwenda kuperform vizuri. Lakini Yanga kwenye mchezo huu, japokuwa ni wa kirafiki, watauchukulia serious mkubwa sana, kwa sababu wana kumbukumbu mbaya dhidi ya Rayon Sports. Mara ya mwisho kukutana nao walikutana nao kwenye mashindano ya Confederation Cup na wakapoteza mchezo dhidi ya Rayon Sports katika dimba la kule Kigali. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao umekaa kwenye mtego sana. Yanga wanaweza kauchukulia serious, wakahitaji kulipa kisasi kwa sababu walishawahi kupoteza mchezo kipindi kile Yanga ipo chini ya Mwinyi Zahera kama sikosei. Kama sio Mwinyi Zahera alikuwa George Chicken Lwandamina.
Walifungwa 1-0.
Yes.
Ndamina ya.
Alikuwa Chicken Lwandamina. Walipoteza ule mchezo.
Alikuwa Zaela. Mara kabla ya hapo
Wameenda mara mbili kule.
Wameenda mara mbili.
Wameenda mara mbili.
ile ambayo anaumia pia nani yule winga wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa ametoka Coastal Union,
Juma.
Juma Mahazi, yes,
Juma Maazi.
Juma Maazi ya.
ile ilikuwa chini ya Papa Mwinyi Zahera.
Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wanaweza kauchukulia serious sana mchezo huu kwa sababu ya records ambazo waliwahi kukutana nazo wakicheza na timu hii, lakini pia ni mchezo ambao wa kujipima nguvu. Yanga wanahitaji kuwaona baadhi ya wachezaji wao nyota ambao wamewasajili kama wakina Lassina Kouma, wakina Mohamed Doumbia ambao kila siku wamekuwa wakiimbwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi watu wanahitaji kukiona kitu ambacho kipo kwenye miguu ya wachezaji hao. Lakini pia mchezo huu ni nafasi kwa wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu hiyo, wakina Dennis Nkane, wakina Faridi Musa, watu kama wakina Abdultwaribu Msheri.
Ndio.
Kwenye mchezo kama huu mwalimu ni mpya, kila mchezaji unapaswa kumuonyesha mwalimu kwamba nahitaji jezi yangu, nahitaji mimi kuwa first team ndani ya Young Africans. Ni mchezo ambao hata Offen Chikola anatakiwa autumie kama alarm kwa mwalimu wake Romain Folz kwamba mwalimu, mimi umenipa nafasi na nimekuonyesha kwamba kwenye kile kitu unachokihitaji nimetoa kwa asilimia hii. Kwa hiyo wakina Dennis Nkane, wakina Kibwana Shomari wakiuchukulia serious mchezo huu, naamini kwamba wanaweza kaingia kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mashindano yajayo.
Una dakika 6 pekee msikilizaji za kwenda kucheza mara nyingi zaidi, na shilingi 200,000 inawezekana ikawa ya kwako. Fundi sana. Fundi mno.
Alikuwa bado bwana mdogo
Isa, umemuona wewe?
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Haruna Karekezi kutoka APR. Kipindi hicho huo ulikuwa mchezo wa
Olivier
Olivier bana.
Olivier Karekezi, team captain wa APR,
alikuwa ni mchezaji anayekunja pesa nyingi zaidi Afrika Mashariki kipindi hicho.
na bonge moja la striker pale APR.
Yeah.
Alafu kulikuwa kuna mtu pale Rwanda anaitwa Jimmy Gatete, Mungu wa mabao.
I say. Sasa huku kulikuwa na Haruna Niyonzima, APR na Yanga hiyo kwenye Kagame hiyo. Huku kuna Haruna
Na ndo Kagame yake ya mwisho Olivier Karekezi anakuja Benjamin Mkapa.
2-2 iliisha ile mechi.
Hatari sana.
Unakunywa soda baadaye.
Hatari sana. Bana, Ali Luambano, unatamani kumuona nyota gani wa Yanga kwenye mchezo wa kesho, hasa hawa nyota wapya ambao wamesajiliwa?
Nani yule mtoto? Lamine
Lamine Lasine.
Racine Kouma. Yes. Najua watu wengi wanazungumza kuhusu sitaki.
Hivi tamka ile jina Kifaransa?
Yaani vile ambavyo nataka atamke zakaza kazi Zakaria Sabiti, sitaki. Wewe siwezi.
Kifaransa.
Lassina Kouma. Kwangu mimi binafsi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana vitu vingi sana special, na miongoni mwa wachezaji ambaye anacheza basic football, lakini pia ni mchezaji ambaye ana vitu vingi ambavyo kila mwalimu anahitaji kuweza kuwa navyo. Japo naamini Young Africans wao wanamwimba sana Mohamed Doumbia.
Naamini kwenye ubora wake, naangalia kwenye CV yake, ni miongoni mwa wachezaji ambaye amepata nafasi ya kwenda kucheza Ulaya na amecheza kwa muda mrefu, lakini kwangu mimi naamini Lassina Kouma, Young Africans walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina yake kwenye eneo la midfield.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya link up, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye eneo la juu, ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kufunga. Ukiangalia kwenye kikosi chake cha Stade de Malien ya kule Mali, ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kufunga. Ukiangalia kwenye michezo kadhaa ya mwisho, mchezaji ambaye alikuwa anafunga mabao mengi sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa vitu vitatu kutoka kwa mchezaji mmoja, kwa maana kwamba unapata mchezaji ambaye ana uwezo wa kuiunganisha timu, unapata mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia unapata mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga mabao. Ni nadra sana kuweza kumkuta mchezaji mmoja ambaye ana sifa zote tatu, anatengeneza nafasi, anatengeneza nafasi, anafunga, lakini pia ana uwezo wa kuchezesha timu. Ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji wengi wamegawana sifa. Unaweza kumkuta kiungo ambaye ni bora sana kwenye kufunga, lakini inapokuja kwenye eneo la kuichezesha timu sio bora sana. Unaweza ukaja ukamkuta mchezaji ambaye ni bora sana kwenye kuassist, lakini inapokuja kwenye suala la kufunga yeye mwenyewe binafsi sio bora sana. Kwa mfano mchezaji kama Mesut Ozil, kila dunia inamtambua kama ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana ubora mkubwa sana kwenye kutengeneza nafasi, lakini Mesut kwenye eneo la kufunga hakuwa bora sana. Lakini mtu kama Kevin De Bruyne naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi, lakini yeye mwenyewe kufunga pamoja na uwezo wa kuichezesha timu sio mkubwa sana. Lakini kuna wachezaji kama kina yule ambaye alikuwa Manchester City akaenda FC Barcelona, Ilkay Gundogan, ni bora sana kwenye kuichezesha timu, lakini namba zake kwenye kufunga na kuassist sio bora sana. Lakini kwa Lassina Kouma, miongoni mwa wachezaji ambaye anacheza kwenye idara ya midfield, anachezesha timu, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ni wachezaji wachache sana ambao unaweza ukawapata kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, kesho natamani nimuone kwa ukubwa Lassina Kouma.
Sawa.
Ungesema hivi, Lassina Kouma anafanya vitu sahihi kama anavyofanya Bruno Fernandes.
Yeah.
Ana create chance, ana score goals.
Sema sasa kwa Bruno,
Ngoja kwanza.
Unajua Bruno anatengeneza na anafunga ujue. Ndio maana namba zake ujue anaweza kumaliza msimu ana assist 15, ana goals 18.
yani nilichokuwa nataka kukizungumza
Kwa hiyo Kouma anafanana na Fernandes wa Manchester United.
Yani unajua soka limetoka kwa kina Mesut Ozil, kwa kina Zinedine Zidane.
Ndio.
Yani attacking midfield ambayo utakuja utapigwa kikoi, itapigwa pasi sumu. Imekuja kwenye wale attacking midfield ambao wapo more direct. Ata score goals, ata assist. Ndio maana umeona Bruno Fernandes yupo kwenye Manchester United ambayo ni hoe hae, lakini ukija kuzisoma namba zake mwisho wa msimu huwezi kabisa kumfananisha na kiungo yoyote pale Uingereza attacking midfield ujue.
Ndio.
Kwa hiyo hata Lassina Kouma jinsi ambavyo anacheza yeye ni soka la kisasa, ni yule attacking midfield ambaye hata kuofa vitu vingi sana, yaani ukipigwa dalzi ulikuja kwenye sehemu yake sahihi, lakini muda mwingi sana anafanya vile vitu vya msingi ambavyo anaelekezwa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kupata kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kuasisti na anaweza kufunga ni kitu nadra sana. Msimu uliopita tulijionea kwa mtu kama Jean Charles Ahoua, alikuwa anafanya vitu hivi, lakini msimu huu pia Yanga wamempata nao Bruno Fernandes wao.
Du, sawa.
Unajua huyu Ali alivyoniambia viungo wa zamani ambao walikuwa wanatengeneza nafasi, nikamkumbuka mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Hamit Altintop, alikuwa anacheza Bayern Munich.
bana,
Habi
Unamkumbuka?
ana tuzo ya Puskas Award, alipiga bonge moja la mti.
sasa
Yeah.
Yule mwanaume alikuwa anajua kudrive timu, kuendesha timu, ila alikuwa
yule
Yeah.
afungi sana, akifunga sherehe siku hiyo.
Yes, yeah.
sasa yule ball dancer, yule ball dancer.
Na anajua kufunga.
Alikuwa akifunga sherehe.
Yeah.
Sawa. Bana, tuambie namna ambavyo wanaweza wakacheza kwa sababu huu ni muda wa kwenda kuchezesha draw na mara baada dhidi ya Rayon Sports ya kule Rwanda.
Huu mchezo mimi nauangalia kwa jicho la tofauti kwa sababu Rayon Sport ni timu ambayo itakutana pia na Singida Big Stars katika mechi ya Confederation ya Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo watakuwa wanatambulisha wachezaji wao, lakini kocha Gamondi pia atakuwa anaitolea macho. Kwa hiyo wachezaji wa Rayon watakuwa wanatazamwa kwa jicho la tofauti na Master Gamondi kwa sababu ni timu ambayo wataenda kucheza nayo katika mwezi ujao katika Confederation. So far ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu Yanga hawapaswi kuibeza Rayon kwa sababu Rayon imemaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya Rwanda. Wana kikosi kizuri ambacho kimesukwa na wasitegemee kwamba wataenda kucheza mechi nyepesi sana, na hata wachezaji wapya wanatakiwa waonyeshe kama walivyosema pale wenzangu, waonyeshe waweze kupata nafasi. Na nafasi hiyo maana yake unatakiwa kuonyesha kiwango bora zaidi, na wanaenda kukutana na timu ngumu. Rayon sio timu nyepesi pale Rwanda.
Nafasi ya pili nyuma ya APR kwa tofauti ya pointi 3 sio kitu kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ina manufaa sehemu tatu kwa Yanga wenyewe, kwa Rayon wenyewe kama kipimo kwa ajili ya msimu mpya na kwenda kucheza kombe la shirikisho, lakini pia vile vile kwa Singida Big Stars kwamba watapata darasa kujua wanaenda kukutana na wachezaji wa namna gani.
Sawa, tumtafute mwakilishi hapa. Shilingi 200,000 tayari tumechezesha draw, na draw inayofuata tena ni shilingi 200,000. Mara hii ni watu 50. Hii nini tena? Hey. Halo? Habari ya kwako?